Brazili ambaye Robertinho akizungumza kitu kocha msaidizi atakielewa.
Yeah.
Kwa hiyo naelewa Robertinho anahitaji kufanya kazi na watu ambao wanawajua vizuri. Sijasema kama Mgunda anaondoka, ili na uhakika 90% Robertinho atakuwa anahitaji kupata kocha msaidizi ambaye anamheshimu, anaendana na anajua vitu ambavyo anavitaka.
Mm. Mm. Mm.
Mgunda amefanya vizuri sana kwa kipindi ambacho amehudumu Simba kama caretaker, ameproduce matokeo mazuri, lakini sometimes kuna wakati unawaacha wenye mamlaka waendelee na mamlaka yao.
Yeah.
Afu wewe ukipata nafasi ya kucoach timu nyingine basi unaishughulikia hiyo fursa.
Yeah.
Mgunda ana profile kubwa hapa nchini na vipo vilabu vingi sana ambavyo vinahitaji huduma yake. Anaweza akaenda akachukua timu huko kama Coastal Union ambapo pamekuwa ni nyumbani, akawa kochi.
Ndio.
You never know, baadaye Robertinho anaweza akaondoka tena wakamtaka. Maisha huwa yanabadilika, utawala huwa unabadilika.
Hivi Juma ishafundisha timu nyingine ukitoa Costa, ishafundisha timu nyingine nje ya Simba?
Mm. Ami kumbukumbu zangu zinaniambia hapana.
Nadhani watu watajaribu kutukumbusha.
Mm.
Unajua assistant coach kazi yake ni kusupport falsafa ya mwalimu mkuu mara nyingi, na sio kuwa tofauti na falsafa ya kocha mkuu, ili kutengeneza umoja au kufanya kitu kuwa kimoja.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Mara nyingi iko hivyo. Sasa ndo maana makocha huwa wakipata kazi wanapenda kuja na maassistant wao, kwa sababu wanaelewa nini ambacho anakifanya kwa pamoja.
Mm. Na hata huyo Onane huyo ambaye pia ni kocha msaidizi, unajua walikuwa wawili, Juma Mgunda, Onane na Robertinho katika benchi la ufundi. Ni pendekezo lake pia.
La Robertinho.
Kwa hiyo mara nyingi inakuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa ukishakuwa na assistant mwenye maono tofauti na kocha mkuu, mara nyingi kuna kuwaga na conflict of interest au vitu vingine vinaenda tofauti.
Sio kwamba wakati mwingine kocha mkuu naye hataki kupokea kutoka kwa msaidizi wake pengine maoni na ushauri.
Hivyo vitu vinatokea, na ndio maana mimi sasa kwa kusema hivi, mwingine anaweza kanukuu labda pengine Mgunda alikuwa tofauti na nani.
Yeah, yeah.
Hapana, mimi nazungumzia kwa ujumla jinsi inavyo operate.
Kumbe wewe unazungumzia tu. Yeah, yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa ujumla namna ambavyo kazi hiyo huwa ina operate. Lakini kwa sisi kwetu hapa Tanzania huwa tunapenda hivi: kocha mkuu aje, kocha msaidizi amkute au apewe na viongozi, ili kocha msaidizi anakuwa daraja baina la kocha mkuu na uongozi.
Ndio. Mm. Yeah.
Na mara nyingi tunapenda kuweka Mtanzania,
Mm.
mara nyingi tunapenda kuweka Mtanzania kwa sababu zetu tu binafsi.
Lakini kama ana uwezo kuna shida gani?
Hamna shida.
Kama ana uwezo kuna shida gani?
Hapajawahi kuwa na shida.
Manake hiyo unaiona kama ni dhana tu ambayo inachukua nafasi. Ni kweli na kuelewa.
Nakupa sababu za kwa nini pia huwa timu zetu zinakwepa kocha mkuu kuja na wasaidizi wake na vitu vingine.
Ndio.
Gharama.
Ndio.
Kwa sababu kocha mkuu labda kama ni mgeni akitaka kuja na assistant wake naye anakuwa ni mgeni.
Mm.
Kuna kulipa work permit na vitu vingine, vikorokoro vingi tutavilipia. Kuna gharama.
Yeah.
Umeelewa? Mshahara wake nao pia utakuwa ni mkubwa vile vile. Lazima, kwa sababu hapo salary yake wanaenda kuilipa in terms of dollars.
Ndio.
Umeelewa? Na vitu vingine kama. Alafu wanapenda kuwa na wazawa ili kuwepo na daraja. Yaani yeye ndo kama wanamtumia kama kiunganishi au kama mmoja kati ya informer wao wa ndani kwa masuala ya timu.
Yeah, yeah.
Sijui kama unaelewa.
Mm. Mm.
Yaani yeye ndo informer wetu wa ndani kuhusiana na masuala ya timu.
Yeah.
Kocha anafanya vizuri au vibaya.
Mm.
Moja. Lakini kuna ile muda mwingine kuna makocha ambao wana mtindo wa kutengeneza magrupu au na vitu vingine. Yaani anakuwa kama informer, alafu anakuwa na upungufu mkubwa sana wa gharama na mambo mengine ndani yake ambayo kisiasa zaidi.
Yeah. Mm. Yeah.
Japokuwa napo kuna sababu zake za ahueni yake ya kwa nini wanafanya hivyo.
Mm.
Kwa hivyo unajua poa hapo samani.
Mimi kitu naam.
Hivi unajua kwa nini makocha huwa wanakataa kufanya kazi na makocha ambao wanawakuta wazao? Kocha mzao anaweza kuwa ana prefer wachezaji wake wacheze, alafu kocha mkuu akawa hataki.
Mm.
Kocha msaidizi ana uwezo wa kuanzisha mgomo,
Mm.
yaani vyumba vya kubadilishia nguo vikachafuka, kwa sababu kwenye timu kuna watu watakuwa wanamsikiliza kocha mzawa, yaani ni mwanao, yani uambii chochote, inakuwa ni rahisi kocha mkuu kutimuliwa.
Mm.
Kwa hiyo makocha wa kigeni wengi sana wanataka kufanya kazi na watu wao ambao wanawaamini zaidi, kwamba kauli ikitoka ni moja ni moja, hakuna mtu ambaye ataleta mgogoro, hakuna mtu ambaye tunasemaje, yani
Watakuwa wanapishana mitazamo.
Atakuwa wanapishana mitazamo, kitu kizuri.
Yeah.
Lakini pia kocha msaidizi ni mtu muhimu sana kwenye timu. Ukiona program za timu kwenye mazoezi asubuhi huwa zinapangwa na kocha msaidizi, kwamba session ya leo itakuwa hivi na hivi na hivi. Ni kocha msaidizi mwenye jukumu la kupanga session za kila siku. Kocha msaidizi hatakiwi kuwa mnyonge, anatakiwa kuwa chuma kweli kweli. Bana, sisi tunacheza heavy metal football ili tupate ubora wa kucheza heavy metal football. Kocha msaidizi anatakiwa kuwa anajua kwenye uwanja wa mazoezi tunafanya nini.
Nao wana kazi zao pia. Ahama na watia tu mzigo mkubwa, lakini nao pia wamba nao wanakuwa hawatakagi ushauri ya. Anajiona wao kama wao tu. Kama mimi kwa CV kubwa.
Kiukweli wapo baadhi ya makocha wa kigeni ambao wamekuja kwenye ardhi ya Tanzania na wamekutana na wasaidizi wazawa na bado wanafanya kazi vizuri, na hata hao makocha pia wameenda kwenye club zingine wakawahitaji wazawa ambao waliwakuta hapa.
Yeah. Yeah. Kwa mfano kama Hans na Mwambusi.
Mfano Hans, yes, na Mwambusi pia walikutana Young Africans, lakini walienda pamoja Singida mpaka Azam FC pia.
Yeah. Yeah. Kaka Azam FC kweli.
Kwa hiyo kama kungekuwa kuna baadhi ya taharuki baina ya makocha hao wawili, ingekuwa sio rahisi tena Hans kumhitaji mara mbili tena Juma Mwambusi ambaye alikutana naye Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia kocha akaja hapa kukutana na mzawa ambaye hamfahamu, lakini kwenye kazi yao ukatengenezwa boundary nzuri na makocha wakawa wanaelewana vizuri. Ni kweli ukiwa na makocha wawili utakuwa unahitaji mlengo uwe unafanana, japokuwa pia kocha msaidizi anaweza akaleta idea tofauti tofauti kwa kocha mkuu. Sawa, mlengo wetu ni huu, lakini labda umekuwa haufanyi kazi, ama tukifanya hivi ndivyo ambavyo tutafanikiwa zaidi. Makocha huwa wanabadilika mara kwa mara, ndio maana unaweza kukuta labda timu inatumia system hii, baadaye wanabadilisha, mchezaji anakuja hapa anakuja hapa. Ukimwachia hilo jukumu lote kocha mkuu, binadamu naye huwa anachoka. Lazima pia kocha msaidizi huwe unaleta idea zako kwa kocha mkuu ili muangalie namna gani ambavyo mnafanikiwa kwa ukubwa zaidi. Na inawezekana pia kila mahala huwa kuna utamaduni wao. Unajifananisha sana na Europe, lakini Pomkai wewe uliopo Tanzania tukikwambia uizungumzie Manchester, sijui Man City, yani unafahamu mpaka ndani kabisa unapafahamu.
Yeah.
Lakini hawa makocha wengine wapya wanaokuja kwenye ardhi ya Tanzania, kuna baadhi ya vitu inawezekana hawavifahamu kwa uzuri.
Yeah.
Kwa hiyo akiwa angalau na mzawa analifahamu vizuri soka la Tanzania, yes, kuna msaada fulani ambao anaweza akampatia.
Kuna mchoro fulani hivi anampatia. Yeah. Yeah.
Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nakiamini kwenye hii kazi, unatakiwa umfanye kocha mkuu awe comfortable na mtu ambaye anafanya naye kazi.
Yeah.
Kama anahitaji kuwa na mzawa ambaye naamini labda anaweza akamuelewesha mazingira ya mashindano yetu yapo vipi, tabia za wachezaji wapo vipi, ili aweze kuseto kwa urahisi, basi mpatie. Lakini kama coach amekutana na huyo kocha ambaye amemkuta, alafu baada ya muda fulani amesema namhitaji mtu fulani, sio mtu huyu, basi mpeni. Kitu kikubwa ni kumfanya tu kocha ambaye ni mkuu awe comfortable kufanya kazi na benchi la ufundi ambayo yeye analihitaji, iwe amemkuta ama hajamkuta. Mimi naona vitu vyote vinawezekana.
Na katika na.
Kwa mfano nitaweza kutolea mfano hapa, lakini Selemani Matola amekuwa assistant kwa muda mrefu Simba.
Sana makocha mbalimbali wamepita pale kabisa wa kigeni.
Na amepata mafanikio.
Yeah.
Kwenye mafanikio ya Simba ya kutawala soka ile miaka 4, huwezi kulitoa jina la Matola, whether unapenda au hupendi.
Yeah. Uko sahihi. Uko sahihi.
Umenielewa eh? Na yeye ndiye ambaye alikuwa anachora ramani kwa hao makocha wanaokuja, kwa sababu ndio ambaye alikuwa amekaa na kikosi kwa muda mrefu. Kwa hiyo whoever the new coach ambaye alikuwa amekuja, alikuwa anapewa ramani,